Baada ya uchaguzi huu nikupongezeni sana kwa uvumilivu mkubwa mliouonesha na ustahimilivu mkubwa. Najua wengine mmejiandaa huko, mna mambo mengi, lakini mnataka kurudi kwenda kufanya shughuli zenu za kila siku za kikawaida ambazo ni sehemu ya maisha yenu. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa uvumilivu, na hivyo ndivyo kijana wa Chama cha Mapinduzi anavyotakiwa kuwa mvumilivu, kuwa mwelewa na kuwa mwenye kujitambua. Baada ya haya sasa, naomba moja kwa moja nije kwenu kuwatangazia matokeo kwa mujibu wa utaratibu na kanuni zetu za Umoja wa Vijana pamoja na katiba za Chama cha Mapinduzi zilivyotuongoza. Taarifa nzuri tu mmeielewa ya katibu wetu wa Seneti, tumeisoma hapo na mkasema mmeipokea taarifa hiyo. Tunawashukuru sana. Kwa hiyo na katibu ambaye ndiye mtendaji wa Seneti, tuna imani kubwa utafanya kazi kubwa ya kuviunganisha vyuo hivi vya mkoa wa Njombe na kuwa na kazi nzuri kabisa. Lakini pia na katibu wa hamasa, tunakutegemea sana kuhakikisha kwamba taarifa za Umoja wa Vijana za mkoa wa Njombe, katibu wa hamasa wa Seneti, taarifa zote za Seneti na za taarifa za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi za mkoa wa Njombe kupitia ofisi ya katibu wa Umoja wa Vijana, kwamba taarifa zile zitapaa na matokeo yale yataonekana. Chama cha Mapinduzi. Sasa hapa ndio kile mlichokuwa mnakisubiri zaidi kukielewa. Bosi wenu ndugu Anthony Ntagawa amepata kura 9 na ndugu Willium Sapula amepata kura 36.
Tuna imani na Sapula.
Kwa mantiki hiyo,
Ndio.
kwa mantiki hiyo, kwa mantiki hiyo, msimamizi na mtangaza rasmi ndugu Willium Sapula kuwa ni mwenyekiti wa Seneti mkoa wa Njombe. Karibu sana mwenyekiti.
CCM oye!
Karibu sana mwenyekiti.
Asante. Kwanza niwashukuru na pia ambao mmesahau jina langu, naitwa Willium Sapula. Basi mimi ninawashukuru kwa sababu ya kunipa nafasi hii, wala msijali, mliomwamini anaenda kuifanya kazi, na kazi sio kidogo, kazi ambayo itaonekana na italeta matunda, na kama nilivyowaambia, siangalii leo, tunaangalia next 10 years, tunaangalia next 20 years, vijana wetu watakuwaje, na sisi vijana ambao tupo sasa hivi tutakuwa kwenye hali gani? Tudumishe siasa bora, Tanzania bora, na mwisho wa siku tupate viongozi ambao ni bora, na miongoni mwa viongozi bora ni mimi na wewe. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Kula yako ni muhimu na sitakudondosha hata mara moja. Nitafanya mabonanza, nitacheza mziki, lakini kikubwa tutaangalia focus ya maisha ya kijana na mwisho tutafanikisha. Asanteni sana, na kwa kusema hayo basi nikushukuru mheshimiwa, asanteni sana kwa kuniamini pia.
Na mimi naitwa Hamisi Ali Kachinga, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe. Nipo hapa leo ambapo tulikuwa tuna uchaguzi wa vyuo na vyuo Vikuu mabano seneti katika mkoa huu wa Njombe, ambapo uchaguzi huu kulikuwa kuna nafasi mbalimbali. Tuliweza kuwachagua viongozi wa seneti wa mkoa, ikiwemo nafasi ya mwenyekiti wa seneti mkoa wa Njombe, katibu wa seneti mkoa wa Njombe, katibu wa hamasa wa seneti mkoa wa Njombe, pamoja na wajumbe wa kamati ya uendeshaji ya seneti ya mkoa wa Njombe. Hizi ni nafasi nne ambapo zitaunda timu moja kwa upande wa vyuo, lakini kwa mwenyekiti wa seneti wa mkoa wa Njombe au kwa mujibu wa kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa seneti anakuwa ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya UVCCM ya mkoa husika. Lakini pia na katibu wa seneti wa mkoa anakuwa ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa husika aliochaguliwa. Pia ni wajumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM taifa. Majukumu yao kila mmoja, mwenyekiti atakuwa na majukumu yake kama utaratibu unavyoeleza kanuni na miongozo, kwamba mwenyekiti yeye atakuwa anaongoza vikao kwa utaratibu. Kuna vikao vile vya seneti wenyewe watafanya kwa sababu kamati yao ipo, wapo viongozi waliochaguliwa ile kamati ikiongozwa na mwenyekiti na katibu pamoja na wajumbe wa ile bodi. Lakini na katibu atakuwa na majukumu ya kiutendaji katika upande wa seneti, ambapo wao mwenyekiti na katibu wanaingia kwenye vikao vya umoja wa vijana vya mkoa, wanakuja kuwakilisha changamoto au mambo ambayo yanakuwa yanatoka pale kwenye seneti, kwenye kamati ya utekelezaji ya UVCCM ya mkoa, wanaleta pale changamoto zile, basi tutashirikiana na kuweza kuzitatua changamoto zile ambazo. Lakini majukumu ni yale yale, mwenyekiti atakuwa na majukumu ya kuendesha vikao kule upande ule, lakini na katibu atakuwa ni katibu mtendaji wa kuroteti shughuli zote za vyuo ambapo zipo katika mkoa wake.